Nikatafute shamba. Naenda kutafuta shamba wapi?
Tumesema hatutaki pesa.
Na mimi sijui kulima pahali pengine. Mimi nimezaliwa hapa na ukulima yangu yote na ujuzi inajua area hii. Kwa hivyo mimi nasema ya kwanza, sitaki pesa ya mtu. Mimi nikitoka hapa ni binguni. Sina pahali pengine. Umeona imekuwa vigumu wewe kuja kudeal na sisi. Sasa umekimbia, umejificha nyuma ya KenGen kwa sababu ati KenGen wako na experience kule Naivasha kuhamisha watu. Mimi nakwambia you are dealing with the wrong people.
Noma si noma.
Sisi hatusongi. Tunaambia KenGen na GDC tunawapatia 2 weeks waje hapa ndio tuwapatie hii ripoti vizuri ya kwamba tumesema hatutoki.
Hatubanduki.
Na tunataka kuambia tu serikali kwa uzuri, kwa sababu sisi hatuna shida na serikali na tunaunga mambo ya maendeleo. Lakini hii mambo ya geothermal area ile asilale paka wapi huko tunasikia inatoka vizuri. Mnafanya exploration, mnataka kuanza kule sehemu za Longonot na upande ile ingine kwenda Suswa. Huko hakuna watu, tunaunga mkono, endeni upande ile. Lakini hapa no goes on my friend. Kwa hivyo what we are saying in a nutshell, kama mnataka kututoa hapa, formula ni moja tu, tuma GSU na risasi ya kutosha.
Mbinguni.
Wakuje watupige risasi, wakitosheka washughulike, watuzike, muingie. Lakini pesa hatutaki pesa yenu, na sisi wakaaji wa sehemu hii tunasema lugha ni moja, hatutoki, hatutoki. Basi tukitoka hapa ni wapi? Tukitoka hapa tumesema ni wapi? Asante sana waandishi wa habari. Tumekuja hapa siku hii ya leo. Kwa majina mimi naitwa Kibet Komen. Mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Wazazi wangu walikuwa wakulima hapa. Ukulima ambayo walikuwa wanafanya ndio imenipeleka shule mpaka nimekuwa mtu mzima. Saa hizi mimi bado naendesha hiyo ukulima, ndio ninalea nayo familia yangu. Na mimi sijui hustle lingine, najua kazi ya ukulima. Wakati unaposema unataka kunipatia pesa nikatafute shamba, naenda kutafuta shamba wapi?
Tumesema hatutaki pesa.
Na mimi sijui kulima pahali pengine. Mimi nimezaliwa hapa na ukulima yangu yote na ujuzi inajua area hii. Kwa hivyo mimi nasema ya kwanza, sitaki pesa ya mtu. Mimi nikitoka hapa ni binguni, sina pahali pengine. Jambo la pili, MD ama CEO wa GDC Bwana Ngugi, you are a son of this neighborhood. Unatoka tu hapa Mang'u, to be precise Kericho Lane. Wewe umekuwa kwa hapa, tumekuwa na wewe, tumefanya mkutano. And you know our stand, tulisema we cannot even entertain anything from GDC. Tumeanza na nyinyi 2009 mkiwa mnatudanganya, mtatupa maji, mtatufanyia barabara, mtajenga health center, mtatuandikia vijana wetu. Hakuna kitu umewahi kufanya. So umeona imekuwa vigumu wewe kuja kudeal na sisi. Sasa umekimbia, umejificha nyuma ya KenGen kwa sababu ati KenGen wako na experience kule Naivasha kuhamisha watu. Mimi nakwambia you are dealing with the wrong people.
Noma si noma.
Sisi hatusongi. Na kama serikali ingependa kutusikiza, tunaambia KenGen na GDC tunawapatia 2 weeks waje hapa ndio tuwapatie hii ripoti vizuri ya kwamba tumesema hatutoki.
Hatubanduki.
Na tunataka kuambia tu serikali kwa uzuri, kwa sababu sisi hatuna shida na serikali na tunaunga mambo ya maendeleo. Lakini hii mambo ya geothermal area ile asilale paka wapi huko tunasikia inatoka vizuri. Mnafanya exploration, mnataka kuanza kule sehemu za Longonot na upande ile ingine kwenda Suswa. Huko hakuna watu, tunaunga mkono, endeni upande ile.
Lakini hapa no goes on, my friend. Kwa hivyo what we are saying in a nutshell, kama mnataka kututoa hapa, formula ni moja tu, tuma GSU na risasi ya kutosha, wakuje watupige risasi, wakitosheka washughulike, watuzike, muingie.
Mbinguni.
Lakini pesa hatutaki pesa yenu, na sisi wakaaji wa sehemu hii tunasema lugha ni moja, hatutoki, hatutoki basi. Tukitoka hapa ni wapi? Tukitoka hapa tumesema ni wapi? Asanteni.